Anaweza kukumbuka?
Who can remember?
Nataka kuona hapa kama mnakumbuka mlichosoma shuleni.
I want to see if you can remember what you read in school.
Wale yes, Socrates na mwingine Socrates ndio huyo ameshataja, mwingine Aristotle, na mwingine bado mmoja Plato. There were three people who made that knowledge to be known around the world.
Kuna watu watatu waliosababisha hayo maarifa yakajulikana ulimwenguni kote.
So they were using that techniques
Kwa hiyo walikuwa wanatumia mbinu hizo
to empower some areas.
kuwezesha maeneo fulani fulani.
Ndo hawa kina Socrates, hawa kina Plato, hawa zile jamii, watu wale watatu wasomi ambao walitunga habari wakasema
There are those three scholars who came up with stories and said,
kuna ulimwengu mwingine ambao sio huu.
there is another world which is not the one we are in.
Huu ni kama kivuli cha ule ulimwengu ujao.
It says this is like a shadow of the world to come.
Lakini ili uweze kufika ulimwengu huo
But for you to reach that world,
lazima uwe umeelimika.
you must be schooled.
Na hiyo elimu inaitwa logos.
And that schooling is called Logos.
Sijui kama mnakumbuka au akili zilishapotea.
I don't know whether you remember or you've lost your mind.
Zikaitwa logos. Paulo alipoenda eneo lile na Yohana alipoenda eneo lile, akawakuta wanazungumza habari za ulimwengu ujao, na ya kwamba mtu atakayefika ulimwengu huo ni lazima awe ameelimika kwa elimu ya logos,
When Paul went to that area and when John went there, he found them talking about the coming world. And the person who reached there must be educated by the education of Logos.
yani elimu ya kiroho, elimu isiyo ya kufikirika, elimu ya kiroho, elimu ya ulimwengu mwingine.
Spiritual knowledge, spiritual knowledge, spiritual knowledge, knowledge from another world.
Paulo alipofika na akina Yohana, Yohana nabii, mtume, akawaambia, akaanza,
When Paul came and John the apostle, he said to them, he began saying,
hapo mwanzo kulikuwa na logos.
in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and that Word was God.
Huyo logos alikuwa kwa Mungu, na huyo logos alikuwa Mungu. Huyo logos ndio neno
And that Word was the Word.
yanawaingia, ndio lile neno anasema, na neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa akijibu hoja ya kina Socrates.
You understand? It's the word which, he says, he was responding to the point of Socrates.
Yanawaingia, ndio alikuwa na wajibu hoja hiyo.
He was responding to their issues.
Yanawaingia wanangu nyie.
You understand?
Kwa hiyo akawaambia hapo mwanzo
He said to them, in the beginning,
kulikuwa na neno.
there was the Word.
Sasa yeye akawaambia hivi, ninyi mmesema logos.
And he said to them, you have said Logos.
Maana naye wao walisema huyu atakayekuwa anayejua logos ndo atakuwa anaweza kuingia ulimwengu huo.
He said the one who knows Logos, if you do not know the Word, cannot be ushered to that world.
Kama hajaijua logos hawezi kuingia ulimwengu huo. Maana asiyejua hiyo elimu ya ulimwengu ujao hataweza kuingia huo ulimwengu wa halisi.
Meaning if you don't know the knowledge of that world, you cannot get there.
Ndipo Yohana akawaambia huyo logos, yani huyo neno alikuwa kwa Mungu.
Then John said, that word was with God.
Akahamisha neno lao logos akaweka nini? Neno.
He shifted the word Logos to word.
Are we together?
Tuko pamoja.
Sasa nachotaka kuwajengea hapa ni nini?
Now, what I want to build to you is what?
Cha kwanza lazima ufahamu kwamba mitume sio neno ambalo ni la Kiyahudi,
The first thing you have to understand, apostles is not a Jewish word.
ni neno la Kiyunani
It's a Greek word
linalotokana na neno linaloitwa apostolos,
which comes from the word apostolos,
likimaanisha yeye aliyetumwa
meaning he who is sent
kutimiza matakwa ya aliyemtuma
to fulfill the will of his master,
kwenda mahali maalum kwa wakati maalum kwa kazi maalum
to go to a special place, to an appointed time, for a special task,
kwa kusudi maalum.
for a special purpose.
Kwa hiyo hilo ndo maana halisi ya mtume.
That is the real meaning of apostle.
Mtume maana yake ni mtu aliyetumwa
Therefore, apostle is someone who is sent in a special appointed time to an appointed place
kwa wakati maalum, mahali maalum, kwa kazi maalum na kwa kusudi maalum.
for a special task and a special purpose.
Tuko pamoja hapo?
Are we together?
Kwa hiyo lazima likae kwenye akili yako kwamba mtume
It must stick to your mind that the apostle
anaenda na wakati,
goes with time,
akiwa ana mahali anakoelekea, yani mahali maalum,
with headed to a special place
kwa kazi maalum
for a special task
na kwa kusudi maalum,
in a special purpose
kwa agizo maalum
through a proper instruction
kutoka kwa aliyemtuma.
from the master.
So when you understand these areas,
Unapofahamu maeneo haya,
you don't do your own thing.
haufanyi jambo la kwako mwenyewe.
And it was those days,
Na ilikuwa nyakati hizo, kama ukienda kinyume unauawa.
if you go against, you are killed. So until now you have some light. Eh?
Kwa hiyo mpaka sasa mnayo nuru.
Apostle is the one who have been sent.
Mtume ni yeye aliyetumwa.
Sasa mtu akisema hakuna mitume sasa hivi, usimbishie.
If someone says there are no apostles, do not
Niambie ni sawa kabisa.
oppose them. Say it's okay.
Kwa sababu hujatumwa na hujakutana na aliyetumwa, kwa hiyo huwezi kujua kama wapo.
It's because you've not been sent and you've not met the sent. Therefore, you cannot know if they're there.
Unaonaje hapo?
How do you see that?
Yaani usibishane na mtu.
Do not contend with them.
Ni kama vile mtu yuko kule kijijini kabisa hajawahi kuona mzungu. Ukimwambia kuna wazungu, anaambia hakuna wazungu hapa bwana, kwa sababu hajawaona.
It's like someone in the village and you tell them we have white men and they'll say no because they've never seen them.
Yamewaingia.
Do you understand?
Kwa hiyo usibishane naye kwa sababu hajawaona.
Do not contend with them because they've not seen them.
Kwa hiyo mtu akisema hakuna mitume leo, mwambie
When someone says there are no apostles today,
pole sana,
feel sorry for them
maana nilikuwa sijaelewa kama hujawahi kuwaona.
because you never understood that they have never met apostles.
Kwa sababu kumjua aliyetumwa pia ni neema. Haleluya.
Because to know the sent is grace.
Haleluya. Kwa sababu huyu aliyetumwa anaenda mahali maalum kama nilivyosema, si ndio?
The one who is sent goes to a special place.
Sasa kama hajatumwa kwako, utamjuaje?
If he's not sent to you, how will you know them?
Kwa sababu hajatumwa kwako.
Because they're not sent to you.
Lakini wewe umemjua kwa sababu ametumwa kwako.
But you have known them because they've been sent to you.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba Mungu alikujua kwamba ametuma mtu kwa ajili yako.
It's something to thank God because that he has sent someone for you.
We bwana we, huo ni muujiza bwana.
That is a miracle.
Maana hawaendi kila mahali.
Because they do not go everywhere.
Kama unavyokumbuka Yesu akawaambia, enendeni
As you remember, Jesus says, go ye.
mahali mtakapokuta
The place that you will find
pameandaliwa, watawakaribisha.
that is prepared, they will welcome you.
Kwa lugha nyingine, kuna watu mpaka wataondoka huku duniani na wako kanisani, lakini hawajui mtume ni nani.
In other words, there are people who will depart and they're in church, but they do not know who the apostle is.
We mshukuru Mungu kwamba Mungu alikuona pamoja na dini uliyokuwa nayo.
Thank God that God saw you together with the religion you had.
Mungu kakuona ili kutane na mtume. Haleluya.
God saw you for you to meet the apostle.
Ni neema, ni muujiza huo.
It is grace. It's a miracle.
Mama Siwala aliniona siku hiyo akasikiliza akasema, Mungu ameniona.
Mama Siwale saw me that day and listened and said, God saw me.
Hakugeuka tena mpaka leo.
She never turned till today.
Sikilizeni, si kila mtu ataiona hiyo neema.
Listen up. Not everyone will meet that grace.
Nilienda mara ya kwanza nyumbani kwetu, namueleza baba habari za wokovu huu, namueleza.
First time I went to my father, I told him about salvation.
Akaniambia, wewe usinieleze habari, mimi ndo nimetangulia.
He said, don't tell me this. I came before you.
Nikamwambia haya, nikanyamaza.
And I remained silent.
Baadaye mwenyewe akanitafuta, akaniambia, mwanangu, nimeelewa, nimewazaa 7, mmoja amefariki, mmebaki 6, wa kike 3, wa kiume 3, hamfanani.
Later on, he looked for me. He said to me, my son, I have understood. I have 7 children. One is dead, you are 6. 3 female.
Female. You are not the same.
Alafu kila mtu ana dini yake kule na kule, lakini mimi na mke wangu nimeelewa tutakuwa na wewe.
And everyone has their own religion. But I and my wife understand. We shall be with you.
Tumegundua kuna kitu cha tofauti na wewe.
We have discovered there's something different with you.
Hiyo ni neema ya pekee kweli,
That is true special grace.
sio rahisi.
It is not that easy.
Utakutana na dini
You will encounter religion because they are there.
kwa sababu ziko, lakini kukutana na aliyetumwa ni muujiza.
But to meet the saint, it's a miracle.
Yanawaingia.
You understand?
Ni kama vile wana wa Israeli wakati wanatuma wapelelezi wale wawili walizunguka eneo lote la Yeriko.
It's like while the children of Israel, why they sent the two spies? They went round all Jericho.
Lakini cha kushangaza, mwanamke mmoja kahaba akawaangalia akasema, hawa hapana, hao watu tofauti.
But surprising, one prostitute looked at them and said they're different and summoned them.
Asa njoni kwanza, karibuni huku ndani.
Said, come in. They came in.
Wakaingia, akasema, bwana, ninyi mnaona gani ni Wayahudi?
Said, now, you seems to be Jews.
Wakamwambia ndio.
They said, yes.
Akasema sasa nchi nzima hii hapa imekuwa imeingia mashaka na hofu na uoga mkubwa sana kuhusu nyie,
He said, no. The whole country is in fear.
kwani kuna nini?
Said, what is on?
Akasema tumetumwa sisi kupeleleza. Akasema kwa mnapeleleza hii nchi yetu?
Said, we are spies sent. So you are spying our country?
Akasema
They said, yes.
hapa ndio maana mmeona milango yote imefungwa,
He said, that's why you've seen all those shut.
yaani hali mbaya, wamesikia habari zenu mnakuja, na tumesikia kitu kinachoendelea huko.
So it's a state of emergency. They've heard that you're coming. And we've heard what is ongoing there.
Huku sisi hatujaishi, hatujabakiwa na nguvu hata hii.
We are left with no strength.
Lakini
But
kuna watu wanataka kuwaua nyie,
the people want to kill you.
pandeni huku. Akawapeleka kwenye dari, akasema kaeni huku, wakakaa.
Go up the roof and say, stay in the roof.
Ghafla wanakuja wale watu, kuna watu mmewapokea hapo, waliingia hapo sisi.
Suddenly the soldiers came. The people you've received here, they came.
Akasema wale walikuja, walipoona kaagiza kanaanza kutokea, wameondoka, wameenda, wamepita hiyo njia, wameenda, wafuateni, mtawakuta huko njiani.
Said they came and they saw night was coming. They've departed and followed that way, pursued them and find them.
Na wenyewe wakatoka wakaanza kuwakimbiza, angalau wamalize wasipeleke habari zile.
They came out and pursued them so that they may not take the report.
Walipotoka akafunga mlango akawafuata kule dalini, akasema
When they came out, he followed them and followed them in the roof.
nyie bwana we mnikumbuke, mimi nimewaficha huku ndani
He said, now, remember me, I've hidden you in.
na mimi mnikumbuke.
So remember me.
Akasema okay, sasa tutakapokuja chukua ndugu zako, marafiki, yoyote unayetaka apone, yoyote unayetaka apone, mfungie huku ndani.
He said, now, when we come, take your relatives and friends. Anyone who wants to be safe, anyone you want to be safe, shut them in.
Alafu naona hiki kitambaa hiki, ase ning'iniza mlangoni.
And then you see this red, this scarlet, hang it on the door.
Si tutakapoiona hiyo nguo
When we see that cloth,
tunajua ni alama ya agano letu na wewe,
we know it's the sign of the vow with you that we should not destroy that house.
kwamba hiyo nyumba tusiiangamize. Umesikia? Akasema nashukuru.
You hear? She said, thank you.
Akapokea nguo yao, akawashusha dirishani kwa ukutani kwa nyuma, wakashuka wakaenda zao.
She received their cloth and they made off their way through the window.
Siku ilipofika, hao wametumwa hawa.
When the day came, these have been sent.
Sikiliza vizuri hoja hii, msikilize sana mtu aliyetumwa anachokuelekeza, kwa sababu ndio uponyaji wako.
Listen carefully. Listen to the sent, what they instruct you, because it's your healing.
Wakaenda
They left.
sawa, naondoka kuja kuangamiza sasa Yeriko.
The time they came to destroy Jericho, they surrounded the first day.
Wakazunguka siku ya kwanza, watu hawatoki ndani.
People are not coming out.
Siku ya pili watu hawatoki ndani.
Second day, people are not coming out.
Siku ya tatu, siku ya saba, walipozunguka mara saba ukuta ukaanguka.
Third day. On the seventh day, when they went round 7 days, the wall fell.
Sasa kabla hawajaingia kuchukua mateka, kupiga watu na kumaliza,
Before they took captives to kill people and finish them.
aliyewatuma, sikiliza, aliyewatuma ambaye ni Joshua, akawaambia, mliniambia kwa habari ya yule mwanamke
The one who sent them, the one who sent them, who is Joshua, said to them, you told me concerning that woman who preserved you.
aliyewahifadhi ninyi, mnalisema anaitwa nani?
You said, what's her name?
Rahabu.
Her name is Rahab.
Akasema okay, nendeni
He said, go.
mkawahi pale ili askari wasiwaangamize.
Go there so that the soldiers may not destroy them.
Mmesikia?
You understand?
Ndio. Akatoa amri, msiwaguse.
He gave an order, do not touch them.
Kwa hiyo na wao wakajumlishwa
And they were summed up
kati ya watu wasioangamizwa.
together with the people not to be destroyed.
Wakaondoka pale mbio, wakaenda pale kuiangalia ile alama, wakaikuta nyumba yenyewe ni hii hapa.
They left quickly to identify the mark, and they knew this was the house.
Wakasema sawa.
And they were in agreement and they waited.
Wakasubiri pale. Askari wakapiga, angamiza kila kitu, lakini ile nyumba haikuguswa.
The soldiers destroyed everything, but that house was never touched.
Baadaye Rahabu na familia yake ikajumlishwa kunako familia ya Kiyahudi.
Later on, Rahab and his family, our family, was summed up in the family of the Jews.
Siri hii ichukue.
Take this secret.
Siri hii ichukue.
Take this secret.
Kubali kuunganishwa na aliyetumwa.
Be willing to be joined up with the sent.
Ni siri ya uponyaji wako.
It is the secret of your healing.
Oh, Ramasanta Raburubo Sekerebosa. Oh, Ramasika Ramashanta Raburubo Sikiri Masai. Oh, Ramasikiria Basanta Ramulubo Sikiri Masai. Ni wewe.
It's you.
I feel the presence of God here.
Na uhisi uwepo wa Mungu hapa.
Can you kneel down and tell God,
Piga magoti umwambie Mungu,
do not bypass me.
usinipite.
The day you come to take your people, do not bypass me.
Siku unapokuja kuwachukua watu wako, usinipite.
Do not leave me.
Usiniache.
Jesus. Oh, Ramasina Andore Besikiria Masinta Raburubo Sikiria Masinta. Daddy, Daddy.
Baba,
The day you come to take your people,
siku utakapokuja kuchukua watu wako,
let me be among them.
acha niwe mmoja wao.
Rescue me, O Father.
Niponye Bwana.
Rescue me, O Father.
Niokoe Bwana.
Rescue me, O Father.
Niokoe Baba.